Mbele zako
Ninakuja mbele zako,
ni asubuhi nyingine tena.
ni asubuhi nyingine tena.
Asante kwa kuniamsha.
Asante kwa kuniamsha.
Asante kwa kunipa uzima.
Asante kwa kunipa uzima.
Asante kwa kunipa afya njema.
Asante kwa kunipa afya njema.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nifundishe Bwana
Nifundishe Bwana asubuhi ya leo.
asubuhi ya leo. Nipe mkate wa asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu.
Nipe mkate wa asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu.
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 Ondoa giza mbele yangu
Ondoa giza mbele yangu na kila mazuio yaliyotengenezwa na adui kwa ajili ya maisha yangu.
na kila mazuio yaliyotengenezwa na adui kwa ajili ya maisha yangu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ee Mungu nitakase, nioshe kwa damu yako.
Ee Mungu nitakase, nioshe kwa damu yako.
Asubuhi ya leo Bwana,
Asubuhi ya leo Bwana,
ninawaleta wasafiri wote
ninawaleta wasafiri wote wanaosafiri kwenda sehemu mbalimbali, kwenda mikoa mbalimbali, kwenda wilaya mbalimbali, kwenda kata mbalimbali na vijiji mbalimbali.
wanaosafiri kwenda sehemu mbalimbali, kwenda mikoa mbalimbali, kwenda wilaya mbalimbali, kwenda kata mbalimbali na vijiji mbalimbali. Damu ya Yesu Kristo naiachilia kwenye barabara zote.
Damu ya Yesu Kristo naiachilia kwenye barabara.
Damu ya Yesu Kristo naiachilia kwenye vyombo vyote vya usafiri, vyombo vya angani, vyombo vya majini, vyombo vya nchi kavu.
Damu ya Yesu Kristo naiachilia kwenye vyombo vya usafiri, vyombo vya angani, vyombo vya majini, vyombo vya nchi kavu.
Kwa damu ya Yesu Kristo naachilia damu yako e Bwana, naachilia damu yako e Bwana.
Kwa damu ya Yesu Kristo naachilia damu yako e Bwana, naachilia damu yako e Bwana.
Nasimama kinyume na kila roho za maangamivu, roho za ajali, mapepo yanayosababisha ajali.
Nasimama kinyume na kila roho
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Hebu nenda omba kwa ajili ya ajali, kemea kwa asubuhi ya leo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunawaleta watumishi wako wote wanaosafiri kwa siku ya leo katika barabara mbalimbali. Damu ya Yesu Kristo, e Mungu, iwafunike. Damu ya Yesu Kristo ifunike vyombo vyote vya safari kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaachilia damu yako e Bwana kwenye ndege pamoja na marubani wanazoziongoza. Kwa jina la Yesu wafunike kwa damu ya Yesu. Nakataa ajali za angani, nakataa hali ya hewa mbaya inayosababisha ndege zinapoteza mwelekeo. Kwa jina la Yesu aliye hai, damu ya Yesu Kristo itande katika anga la nchi yetu, anga la Afrika na anga la dunia nzima. Damu ya Yesu Kristo inene mema juu ya hali ya hewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na iachilia damu yako e Bwana kwenye ardhi, naachilia damu yako e Bwana kwenye ardhi, na yaleta maroli kwa damu ya Yesu. Bwana yafunike kwa damu ya Yesu pamoja na madereva wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia damu yako kwenye mabasi, ninaachilia damu yako kwenye aisi, ninaachilia damu yako kwenye gari ndogo, ninaachilia damu yako kwenye bajaji, ninaachilia damu yako kwenye pikipiki, ninaachilia damu yako kwenye bajaji, ninaachilia damu yako kwenye pikipiki, naachilia damu yako kwenye baskeli, waendesha mikokoteni, wanaotembea kwa miguu, katika jina la Yesu. Ewe roho ya ajali, toka, achia nguvu za giza barabarani, toka, achia, toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Kila vita iliyotengenezwa barabarani katika ulimwengu wa roho tunalipua kwa damu ya Yesu, tunakataa kwa damu ya Yesu, tunakataa kwa damu ya Yesu. Barana mikosi kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu. Tunazitakasa barabara zote katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baraka zako Bwana zikafunike kila njia watakaopita watu wako, waende kwa miguu, waende kwa baiskeli, waende kwa magari. Mungu, tunaachilia damu yako kwenye maziwa yote, tunaachilia damu yako kwenye meli kwa damu ya Yesu, tunaachilia damu yako kwenye boti kwa damu ya Yesu, Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, roho ya mauti toka barabarani, mapepo toka barabarani, nguvu za giza toka barabarani, kwenye miteremko toka barabarani. E Bwana, wafunike na damu yako madereva wote. Wengine wamesafiri usiku kucha, wamechoka, wanasikia usingizi, watunze, wape nguvu mpya, wafikishe watu wako salama katika jina la Yesu. Nenda omba kwa ajili ya wagonjwa, wengine wako hospitalini. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu awaponye. Baba, katika jina la Yesu tunawaleta ndugu zetu walioko mahospitalini, wengine wamelazwa, wengine walipata ajali, wengine Bwana wamevamiwa tu na nguvu za giza, roho za kichawi zimesababisha magonjwa kwao. Katika jina la Yesu Kristo tunatuma damu yako kwenye vitanda vya hospitalini na kwa wagonjwa walioko hospitalini na wengine wako majumbani. Wengine Bwana wameambiwa magonjwa ya kutisha, mioyo yao imelipuka, wanakata tamaa. Wewe ni Mungu unayeuisha, kaleta tumaini jipya, kaleta nguvu mpya, kaleta amani mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mapepo ya magonjwa toka, achia! Roho ya kansa toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia! Azma toka, achia! Vifua vikuu toka, achia katika jina la Yesu. Kila namna ya kitisho iliyotangazwa kwake tunabatilisha katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Una pozu wengine usinipite, una pozu wengine usinipite, unapo. Pigie Yesu makofi. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga nisamehe. Ita Yesu, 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 unisikie unapo wengi. Shike jirani yako, mwambie Bwana akutunze. Mwambie Bwana Yesu akubariki. Mwambie kwa furaha, mwambie Bwana Yesu akubariki. Hongera kwa kuja ibadani. Uwepo wa Bwana uwe pamoja nawe. Pigie Yesu tena makofi.
Sehemu ya pili, kabla sijaenda hiyo sehemu ya pili, ngoja nisome neno hili. Hebu moja tusomee Kumbukumbu la Torati sura ya 28 nadhani. Hebu mstari wa 12. Kumbukumbu la Torati, kabla hatujaingia kwenye somo hilo. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 12. Hamna aliyepata? Soma.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri,
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri,
mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake,
nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake,
na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako.
na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako.
Nawe utakopesha mataifa mengi,
Nawe utakopesha mataifa mengi,
wala hutakopa wewe.
wala hutakopa wewe. Sema, nawe utakopesha mataifa mengi.
Nawe utakopesha mataifa mengi,
Mwambie sasa jirani yako, mwambie wewe, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Mwambie kwa ujasiri, wewe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Mlio na madeni mikono juu. Mnajifanya hamna madeni. Ulio na deni tu wewe, una mkopo serikalini, kanisani, kwa rafiki yako, benki, nyosha mkono. Sawa. Shusha. Ambao mmepambana hayo madeni hayalipiki mpaka mmeanza kutamani kuwakimbia wadaiwa wenu. Nyosha mkono. Kwa wote mna furaha nayo madeni, sawa. Madamu mmesema hamuumii, tuendelee. Mojawapo ya kitu tunachokitafuta ni hicho. Bwana asifiwe. Naongea na watoto wa Yesu. Bwana asifiwe. Naongea na watoto wa Yesu. Bwana asifiwe. Ng'ang'ana sana kutafuta uso wa Mungu kwa bidii, uanze kuona kazi za mikono yako zikifunguka. Mojawapo ya ishara kwamba Mungu ameshaanza kukaa na wewe ndani ni pamoja na mabadiliko kwenye maisha yako. Sasa kwa nini watu hawayaoni mabadiliko? Ndio haya tunayojifunza toka jana. Tumeanza jana kwamba usijiharibu nafsi yako mbele za Mungu au kwa Bwana kwa ajili ya mtu uliyemtegemea. Usijiharibu nafsi yako kwa Bwana kwa sababu tu ya mtu uliyemtegemea, aidha hajafanya vile ulivyokusudia. Bwana asifiwe. Unajua niliwaza sana jana, niliwasema akina mama sana, lakini nilipokuwa napitia kwenye TikTok nikakutana na mdada mmoja anafundisha semina ya akina mama. Anasema nyumba yoyote ile ambayo haina maendeleo sababu ni mwanamke. Akasema nyumba yoyote ile mwanamke akibadilika, akaamua kuitia mikono yake nguvu, hata mume awe zerezeta, nyumba hiyo itakwenda na itakuwa na heshima. Akasema mimi mwenyewe hapa najivunia kwa sababu namlea mume wangu, namtunza mume wangu, sitaka chokage chokage, nafanya kazi. Nilimsikiliza yule dada mpaka nikacheka. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Akasema kuna akina mama wengi ni walegevu. Mama yoyote anayemtegemea mwanaume, hiyo nyumba haiendi. Hata kama mume ana uwezo, Mwisho wake ni mbaya. Yaani hata kama wataishi kwa furaha leo na Mungu akaachilia kila kitu, kwenye akili zao watafikiri wanatengeneza maisha. Mwisho wa hiyo nyumba, hata kama sio wao, baada ya wao watoto hawatashikana. Kwa sababu mwenye uwezo wa kuwatenga na kuwatunza watoto kiakili ni mama. Mama asiponyanyuka, akanyanyuka baba, hakika watoto watakaofuata, hata kama watakuwa wanaona, watakuwa wanahisi ni adhabu. Yaani kitu chochote mama asichokifanya, watoto huwa wanahisi ni adhabu. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mi kila mahali nilipo huwa najifunza. Asubuhi ile tulipotoka tukaenda mahali shuleni, tulikuwa na mtoto. Mama akaenda mahali, nikabaki na mwalimu na mtoto. Mwalimu ananiambia, wewe twende sasa darasani. Mtoto akaonyesha na sita. Akasema, unataka umwage mama? Akasema ndio. Tumetoka naye nyumbani, amekaa pale. Mama ameenda kupeleka risiti. Anaambia, unataka umwage mama? Akasema ndio. Bwana asifiwe. Wakati walikuwa wamepatana kwa mama haendi, anabaki nyumbani. Angalia maneno aliyozungumza yule mwalimu. Akasema shida ya watoto wengi, kitu chochote mama sipoonyesha moyo wa kukifanya, wanahisi babu na mwadhibu. Kwa hiyo hata hapa shuleni, hata kama ana nia nzuri, asipoona neno la mama, anahisi babu mmemlazimisha kusoma. Bwana asifiwe. Sibonike yuko hajaja, naona bado hajafika. Nitamani niseme mbele yake. Nimetoka tu pale, akawa amenipigia simu. Bwana asifiwe. Nasema nimetoka shuleni, muda ule ulikuwa unapiga siku hiyo na simu. Tulikuwa kumpeleka mtoto. Akasema hujaenda na mama, hawezi kuelewa. Sema hawezi kuelewa. Akasema yani mimi mtoto unamwambia nenda na baba, sasa kwa hiyo mama wewe huendi. Mnaona maneno hayo yalivyo na connection. Sasa angalia, naunganisha sana yule baba na yule mama, sio anayefundisha alikuwa anafundisha ile sehemu. Anasema mama yeyote yule asipojituma kufanya kitu ndani, hata kama watoto wanajifunza kwa baba, baba atasema na wafundisha watoto wangu, kwenye akili zao watajua baba alikuwa ni wa kutunyanyasa, baba alikuwa ni wa adhabu. Kwa sababu wa mama wengi wanataka wawape watoto hela, ila viboko wanataka pige baba. Mtoto akiharibu anamwambia nitamwambia baba yako, sema nitamwambia baba yako. Wanaume na sisi tugeuke sasa hivi. Akifanya vituko tu anamwambia nitamwambia mama yako. Nasikia wanaume wenzangu, tupunge mkono. Tubadilishe. Wametuharibia sifa kwa watoto hao. Kwa watoto wanajua baba ni wa adhabu, sio wa amani. Waliogundua dini ni watoto wa kike, ndio wana akili kidogo. Ndio wanajuaga baba mzuri. Bwana asifiwe. Hata ungekuwa mkali, watoto wa kike wanajua baba mzuri. Biblia inasema watoto wa kike waliumbwa kwa ajili ya wanaume. Kwa lazima mpende babake kwa kuwa ni wa kiume. Nani huyu mtoto wa kike anampenda kama watoto wa kiume? Mtoto wa kiume mijinga kwa mama. Waangalie wanaume walioko, waambie acha ujinga kwa mamako. Hata kama ni mkubwa anadeka tu. Bwana asifiwe. Kamuulize mtoto yote wa kiume kama anaenda nyumbani, akikumbuka utasema nimemkumbuka mamangu. Wewe ukisikia sema nimemkumbuka baba. Kwa nini? Mama alishamjengea baba ni dikteta, baba ni polisi, baba ni mwanajeshi, baba ni wa kulipua bunduki tu. Na wa baba kwa watoto wa kiume hawako salama. Kwa nini? Baba alishajua mtoto wa kiume akilegea, nyumba italegea. Kwa akitaka kufanya uzembe atamnyosha. Hakika namwangalia. Haleluya. Mama, mnanielewa kidogo? Mko wa mama wengi. Unajua watu wengi wanachukia sana mafundisho yangu. Kwa sababu mimi sijawahi msifia mwanamke. Kila muda. Sio kwamba siwapendi. Mumekwamisha mno vitu vingi. Mimi nakwambia mwanamke akisimama mahali, wanawake wengi hawana uharibifu wa hela. Yaani Yaani katika wanawake 10 waliobahatika kupata hela, hata kama nasikia wanawake wanaharibu, wanaonga, wanafanya nini, watakaooa ni wawili, 8 wote watatuliza hela yao. Na katika 10 hao watakaofanya vitu vya maana ni 7. Watatu ndio wanaweza kuharibu hela, wanawake. Lakini wanaume 10 wanaweza kufanya kitu cha maana ni wanaume wawili, wakijitahidi sana ni watatu. 7 hawa wote wakiona wadada wamecheza wanajaribu nafsi zao. Mwambie jirani yako wanajaribu nafsi zao. Mwambie tena wanajaribu nafsi zao. Mwambie acha kujaribu nafsi yako kwa ajili ya mtu. Anayeelewa anaweza akapiga makofi kwa ajili ya Bwana. Kwa nini? Neno hili linasema Bwana atakufungulia Bwana hazina yako nzuri. Hazina yako ya kwanza ni mbingu. Sema ni mbingu. Sema ni mbingu. Anasema ataiachilia mvua kwa wakati wake, ili kazi zako za mikono zifunguke. Na atakapofungua kazi zako za mikono atazibariki. Alafu atakapozibariki kazi za mikono utakuwa unasaidia watu kwa kuwakopesha. Na ndio maana ukisoma Biblia kuna mahali inasema mlokole ukimkopesha mtu usimwekee riba. Hata akishindwa kulipa usimkurupue kumpeleka ndani. Anza kumwombea afunguke. Inawezekana ile hela uliyompa ni ishara ya kuonyesha mwenzio ni mtumwa. Kwa maana Biblia inamtazama mtu yoyote yule asiye na mafanikio kuwa anaishi maisha ya kitumwa. Yaani kama huna mafanikio wewe ni mtumwa, ndivyo Biblia inavyokutazama. Kwa hiyo Biblia inaposema usimdai, kwa sababu gani? Ina uhakika kuwa Mungu atafungua hazina zingine kwa ajili yako. Kinachosababisha tuanze kuweka watu ndani ni kwa sababu hatufunguliwi hazina mpya. Zile riziki mpya za kila siku hatuzipokei. Wewe fikiria kama una uhakika wa kupata hela nyingine nzuri kuliko ya jana. Mtu amekudhulumu shilingi 20,000, una uhakika Mungu leo atakupa shilingi 100,000, utakuwa unahangaika naye? Sasa mwache tu. Mwambie mwache tu, atajua na Mungu. Hamsemi hivyo kwa sababu saa hizi mmewapania watu, mnasema hatoboi safari. Ale hela ya nani? Bwana asifiwe. Kwa hiyo niwaambie, mwaka fulani kuna mtu alizulumu hela yangu. Alizulumu hela yangu. Nimempa hela, akanijumulia mzigo, akaenda mahali wanaume kujiharibu, akapitia kwenye kakilabu. Bwana asifiwe. Kagonga ya kwanza lita. Sasa sio hizi za nani hizi. Enzi hizo humo vijijini walikuwa wanagonga lita zile. Sijui ilikuwa common, mimi sijui. Kagonga lita ya kwanza, kagonga lita ya pili. Akili kachangamka. Mwambie mwenzio akili kachangamka. Ilipochangamka akaingia kucheza. Akaingia kucheza. Wadada wakijua unazo hela za kujumulia, si wananyuka na wao kucheza. Na wao wakanyanyuka kucheza. Yeye alifikiri wanacheza kwa ajili ya uzuri alionao. Kumbe wanacheza wanajua leo mfukoni anazo. Baadaye akaanza kugawa kidogo kidogo. Anza kuagiza watu wote wanywe kilabuni. Walinihadisia watu walioko kule. Nunulia kilabu kizima, nalipa mimi. Mpaka vilabu kipombe kafungwa. Ameshuka mwenye hela. Bwana asifiwe. Ilikuwa miaka mingi kidogo. Nilikasirika sana baada ya kusikia, nikamfuata. Kumbe kama aliporudi kwenye uelevu wake kagundua zile hawezi kulipa. Kwa namna yote ile, hata nikimkamata nitamwambia nini? Nalimpa mbele za watu na akafurahia. Zikaisha zote kilabuni, akakabidhi wa mama, wakarudi na tukio twa nyama huko. Yeye akarudi na moyo ulioharibika. Bwana asifiwe. Akaona dawa moja ni kukimbia kwenda mbali, nikafanya kazi huko mpaka nitakapopata hela. Sasa mimi nimekasirika, naenda kumfuata, namwambia namweka ndani. Wewe amekimbia. Nafika nyumbani watu wanasema haeleweki, ni kama ameshaondoka. Sasa nimekasirika, hapa ni kumkamata mketone kama ajaji. Kufika ndani Nakuta mke wake analia, ni mjamzito, haelewi mwanaume huyu amemfanyaje. Na mkuta wako na baba mkwe. Baba mkwe ndo ananifariji sema, mwanangu acha usihangaike na huyu. Ngoja niuze ng'ombe. Angalia alivyomwacha mwenzake. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kumwangalia yule mama amechoka na maisha ya kijijini, unamhurumia. Alafu fikiri hapo, saa zingine mwanamke wamemwambia jiandae kwenda hospitali kubwa, si ndio? Mtoto amekaa vibaya. Alafu mwanaume kajiharibu. Kajiharibu na wadada huko, karudi mtupu, mwisho ameamua kukimbia. Bwana asifiwe. Hakuaga hata babake. Baba akasema hili deni nalilipa. Ili cha kwanza anatamka kama mwana wake awe na amani. Amen. Naambia mchungaji, na wakati sio mchungaji, baba ndiye ameniachia mizigo. Angalia mwanangu anavyolia, amemfanyia vibaya. Baba na hasira naye. Nakwambia babaka akikasirika, usitegemee unakokwenda utafanikiwa. Mwambie mwenzio, babaka akikasirika, usitegemee unakokwenda utafanikiwa. Hata kama anakunywa pombe, sio ukasema mimi nimeokoka mlevi. Mheshimu babako na mama yako, anakunywa pombe, alikuzaa akiwa mlevi. Ungekataa jiue, basi mimi nilizaliwa nikiwa mlevi, ni mtoto wa mlevi, nijiue. Nani amejiua? Unajua kuna watu wanaokoka wanapitiliza Anaanza kusema mimi sina baba, baba mlevi sana, hafai. Mama mwenyewe ndo huyo tu, anashindia mapombe tu. Alikuwa anakugongesha ndulio nenepea wewe pa kumekuwa hapa. Akiwa amelewa alikuwa anasema kunywa mwanangu. Mwangalie yule anayemsema mama yake jirani, mwangalie. Mwambie ile pombe niliyokufa. Bwana asifiwe. Mungu akikupa neema ya kuona mwanga, isikufanye kuwa ndo unaanza kuweka geti na wazazi wako. Kumbuka ahadi za Mungu ziko pale pale. Yaani babaka awe mlevi au analala, amegombana na mama, amemfukuza na mamako nyumbani, baba ni baba tu na mama ni mama tu. Wewe fanyaga kazi ya kuwabembeleza wapatane. Lakini ukisema hawezi kumtesa mamangu, mheshimu babako na ukiheshimu kamoja utatandikwa tu. Wewe unaweza ukaamulia vita ya babako na mamako. Na unakuta kabinti kamekazana tu, hawezi kumnyanyasa mama. Mimi naweza kumrapua. Haya sasa amemfukuza wewe utaka mfukuze. Nenda basi uwe mbadala wa mama. Utaweza kukava shida za babako. Bwana asifiwe. Basi nilisikia ndani yangu pale pale kumsamehe. Na hizo hela hazikuwa za kwangu. Natakiwa na mimi nianze kuzisalama. Kashatimua nazo. Hela ni za wateja. Unafanya? Nikasikia kukosa raha pale pale. Lakini ndani mwangu nikasikia kumsamehe. Nimetoka na mahasira mengi. Yule mama alipo hana hata mboga, hana nini. Nabidi kuachia faraja utoe tena zinazotoka wapi? Mfukoni. Kabidi nimtoe hela mfukoni, nimpe yule dada. Nikamwambia baba usiuze ng'ombe. Kama utafanikiwa kuuza ng'ombe, kampeleke hospitalini kama walivyokuagiza kwamba hata kwenda anatakiwa aende hospitali kubwa. Ndio kinachomuumiza mke wake. Na mume wake alikuwa kutafuta hela za kuendea hospitalini. Kajaribu kwa alipokutana na wanaokutanika wazuri. Sasa anawaza faraja ilikuwa ameenda kutafuta hela, wanajiandaa kwenda hospitalini. Mwisho wa siku katoroka madeni. Bwana asifiwe. Nikamwambia baba, jaribu kutafuta hela hiyo ukauze, kampeleke mkamwana hospitalini. Mimi nimemsamehe. Yaani sikia kusamehe kabisa. Na nilipomsamehe nikamwombea yule dada. Nikaomba naye, nikaomba naye. Nilijisikia mzigo wa kuomba, kuomba sana. Nikaomba sana kwamba kisu kisipite kwake. Na hali aliyo nayo hii akibebwa mpaka atoke kule vijijini. Kipindi hicho mabasi hamna, wanapanda visitauti vinajaa. Tukamwomba Mungu.
Sana. Nilisikia uchungu wa kumwomba Mungu amsaidie mazingira yale yale. Na yule mama imani yake ikaingia akaliamini lile neno. Bwana asifiwe. Mungu akamsaidia. Siku wasiodhania hata wajajiandaa, uchungu kamwingia, wanajiandaa sasa tunasafirije? Sasa kijijini kama gari zimeondoka ni mpaka kesho. Hata kama uchungu umekuanza saa 5 asubuhi, usubiri tena kesho saa 11 asubuhi. Kwa anapo kusubiri, Bwana akampa neema mchana huo akajifungua. Bwana asifiwe. Lakini nini nataka kuzungumza? Angalia kilichokuja kufuata. Baadaye yule bwana amerudi. Cha kwanza kabisa, hali ya kuli imekuwa ngumu. Anawaza rudi kwa mke wake. Alipopata hela tu ya kwangu, ameamua kimbie aje ailipe hela aende kumfariji mke wake. Kumbe mke wake Mungu ameshamsaidia. Nashangaa huyu mtu kashafika. Ametafuta na mtu wa kuja kumuomba, kumuombea msamaha wa kile alichonifanyia. Yaani ameona kuja peke yake, nitamtandika mariba, nitamtandika nini. Kumbe mimi nilishamsamehe. Wamekuja na mtu akaanza kuniomba msamaha. Nikamwambia bwana, mimi nilishakusamehe. Ila nilikuwa mkanisa, uliacheje mke wako namna hii? Kwamba mke wake angekufa aseme mimi ndo niliyeua mke wako. Nikamsimanga pale, na mimi nilishakusamehe. Basi anafungua hela zake nikamwambia, yaani ndani naambia hizo hela sio za kwako, ulishasamehe. Mwacha akauguzie mke wake. Hivi nakuja hapo jamani, mdeni amekuja kulipa, si ndio mnakuja kutoa ushuhuda? Bwana amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Mdeni wangu wa miaka 10 Mungu amenivusha. Haleluya, haleluya. Jamani, mmekasirika? Sio kwamba mimi niliamua, no. Na amekuja usikindo nena hela. Sina. Ila ndani nasikia ulishamsamehe. Na ulimsamehe na deni, hukumsamehe tu. Ulishamsamehe na deni, mimi nitakupa hela singi. Achana na hiyo hela. Nikamuuliza, kwani nyumbani umeenda? Hapana, sijaenda. Unajua hali ya mke wako? Ameniambia rafiki yangu kwamba ameshajifungua salama. Nimeona nisiende nyumbani kabla sijalipa deni la mtu. Nikamwambia hapana, mimi nilishakusamehe. Hizo hela kanunulia watoto nguo, kanunulia mke wako nguo, kamfariji, ukamwendee kwa furaha, uende na mizawadi mingi ili moyo wake kule ufunguke, lakini pia usisahau kumnunulia zawadi babako, kwa sababu ndiye aliyemfariji mke wako, ili baba moyo wake ushuke, muandalie zawadi. Aliyekuwa naye akasema, hizi hela chukua. Hayo atajua yeye. Yaani aliyemsindikiza na anamhamasisha nichukue hela. Naona wewe upendi hela, alikuwa ndugu yangu. Chukua hizo hela. Sina yali kwa zikani. Nikamwambia mimi nilishamsamehe. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nataka kuzungumza nini? Kuna vitu vingi tumevizuia ya baraka za Mungu kwa sababu tumejaribu nafsi zetu kwa ajili ya mtu. Usifikiri tunaposema unajaribu nafsi yako, wewe angalia. Kama nisingekubali kusikia ile roho ya kusamehe, kwa vyovyote vile lazima ningejaribu. Unafikiri tangu nimetoka nimekasirika naenda kumfuata, mnafikiri hata uwezo wa kuomba nilikuwa nao? Na wauliza nyie, ameniuzi kabisa, amekimbia na hela, alafu ni hela za watu. Mnafikiri hapa nilikuwa na uwezo wa kuomba? Sasa sikiliza, Biblia inasema mtwishe Bwana fadhaa zako. Unapokutana na shida usikurupuke kuiangalia ile shida, kurupuka kuangalia msalaba. Ndio maana ya kusema usijaribu nafsi yako kwa ajili ya mtu. Anaweza kawa ni mtu anayekudai, unaweza kuwa ni mtu unayemdai. Usipokaa vizuri na Mungu, kwamba Mungu, Bwana, hii hela uliyonipa ni wewe, na huyu ndugu yangu alikuja kwa upole na mimi nikaona nifanye wema, nimsaidie ili iwe kama kutunza, lakini leo anaonyesha na dalili ya kunidhulumu. Nafanya nini Mungu na mtu? Wengi hawajagi kuuliza kwenye madeni, hawawezi kuja madhabahuni. Wengi wanakuja wakidhulumiwa Na watu kwenye madeni hawajaki kulia madhabahu, hawajaki kumuuliza Mungu. Watakuja kuombewa magonjwa hayo, watakuja, si ndio? Si ndio? Kukitokea janga watakuja kuomba, Bwana tuepushe na hili janga. Lakini wakikutana na wadeni sugu walio wadhulumu, hawajaki madhabahuni, wanaenda kwa barozi. Hawajaenda kwa barozi, wako polisi, namweka ndani. Sema namuweka ndani. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Usijaribu kwa sababu ya mtu. Ukishaona mtu amefika mahali anataka kuumiza moyo wako katika kile alichokupa Mungu, rudi kwa aliyekupa, usihangaike naye kwanza. Uone aliyekupa na tazameje hicho kinachofanyika. Watoto wa Mungu wengi hapa tunafeli. Hatujagundua kwamba sisi tulishatengewa kuwakopesha mataifa. Kuna wengine walikuja ili tuwakopeshe wasonge mbele. Ukimkopesha anakuombea. Si kila mdeni uliyempa ulimpa kwamba atakurudishia. Kumbe siku ile unapompa mbingu zilishafuta, kama sio deni, zilishaandika umetoa sadaka kwa ajili ya muhitaji. Alafu wewe unafikiria ni deni. Na ndio maana unapomsaidia mtu jiulize mara mbili. Sio kwamba tuko kwa mtu amekuja mnaomba naye. Mnaoomba nao ndo wazumaji, ndo mizurumaji imejaa kanisani. Mmenuna. Hata hapa mliodhulumu watu mpo. Mwangalie jirani yako, mwambie deni la mtu mmelipa. Mbona muangaliaji mnaniangalia huyu uliye geuka uliyekaa naye, mbona mnasemea kwangu mbele? Nani amewaambia mimi sijalipa? Mwambie uliyekaa naye, mgeuke, mwambie deni la mtu mmelipa. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Sikiliza, usikurupuke kukopa kopa ovyo bila kibali cha Mungu. Sio kama mnanielewa. Usikurupuke hata kama kuna shida, muombe Mungu kwanza. Kuna mikopo inakujaga mnafikiri ni mkopo, kumbe ni mfumo shetani ameuandaa kwa ajili ya kukuaibisha na kumaliza hela yako. Haleluya, haleluya. Jamani haleluya, haleluya. Naongea na watu jamani, haleluya, haleluya. Narudia, usikurupuke kukopa. Usije ukajaribu nafsi yako bure kwa Bwana. Ukaanza kudanganya. Mjomba, mguu wako unamuuma, ananitegemea ni mimi tu. Hivi hujaniona wiki yote hii ndo nilikokuwa. Kumbe ulikuwa kupanda viazi huko milimani huko, halafu namwambia mjomba nauma. Yaani magonjwa ya mjomba wako ndo imekuwa mradi, mtaji wa kujitetea wewe. Tunao watu wako humu. Na hata hapa yupo aliyedanganywa jana. Hebu tengeneza ile siasa ya mdomo ya anko. Hata kama sio anko, kokote ulikosakazia. Tuna msiba jirani, sikufungua ofisi. Mwambie jirani yako, acha kujaribu kwa ajili ya mtu. Usijaribu kwa ajili ya kudaiwa. Amen. Yaani ukiona mdeni wako anakusumbua, usisubutu kumkimbia. Hata akikutishia kwamba nakuweka ndani kufika kesho. Ukijua amekwambia nakuweka ndani kufika kesho, ile alfajiri kabla ya kujaja, jipeleke kwake. Anaamka na kutokugetia. Unamwambia Bwana, uliniahidi kunipeleka ndani. Kwa kweli nimeshindwa, nimeona usihangaike, sije wakanifunga. Kama utanipeleka ni asubuhi, nipelekage. Ila mwenzio napambana, sioni mlango. Na silali. Uko pako asubuhi. Na mke wake anasikia na watoto wake wanasikia. Haleluya, haleluya. Watu hawanielewi. Jamani, haleluya. Nenda mwambie, acha kujaribu kwa sababu ya uongo usiokuwa na sababu.
Na kuna wengine mnapenda kujitetea tetea tu, hata hujakosea unajitetea tu. Jamani, haleluya. Tazama kwangu. Jamani, haleluya. Naona watu wengi wamekosa amani. Wanasema sasa asubuhi ya leo mimi kuja kusikiliza neno la Mungu. Anazungumzaje mambo ya madeni? Mimi sizungumze madeni, nazungumza kuharibu nafsi yako. Yale mambo yanayokusababisha unakosana na uwepo wa Mungu unaondoka ndani mwako. Ukishaanza uongo tu, automatic Mungu anaondoka. Mungu asikilizaji waongo. Ndio maana anaambia usishuhudie uongo. Mwambie mwenzio usishuhudie uongo. Kwa nini anasema usishuhudie uongo? Uongo ni lango la kujiharibu nafsi yako kwa Bwana. Yesu anaposema usijaribu nafsi yako kwa Bwana, usikate mawasiliano yako na Mungu. Uhusiano wako na Mungu usiondoke kwa sababu ya uongo. Kwa nini? Kwa sababu unamuogopa mtu. Usiogope mtu hata kama anakudai. Face. Bwana asifiwe. Watu wakikwambia, "Hey, fulani nakutafuta," sijui nimwambie, nimekwisha. Nadaiwa. Ananidai kanini? Amekasirika sana. Ngoja nikamwendee. Sio jifiche. Yule mtu ana hasira kubwa. Au usijifiche. Dawa ya deni. Yaani deni lina dawa mbili. Sema deni lina dawa mbili. Dawa ya kwanza ya mdaiwa ni kumuona naye kudai. Na dawa ya pili ni kulipa. Mwambie mwenzio ya pili ni kulipa. Na ili Mungu akufungulie njia na wepesi wa kulipa deni, jifunze kuonana na anayekudai. Umenielewa? Ukishajifunza kuonana na anayekudai, ukafesiana naye, kuna namna Mungu anakuvika ujasiri. Na ile nguvu ya ujasiri ukishaivika, kwa sababu umesema kweli, Mungu anaachilia neema kwa msema kweli. Na ndio maana Waswahili wanasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Unaelewa maana yake nini? Mungu anasimama na watu wanaosema kweli, anawatetea watu wanaosema kweli, anawainua watu wanaosema kweli, anawavusha watu wanaodaiwa, alafu anasema kweli. Bwana mwenzio, nilikopa kwako, nilikuwa na mpango huu, nilikuwa na mpango. Nilipogusa mpango huu tu, utafikiri ndio nilichokoza vitu. Nikakutana na hiki, sio niliumwa, sio mtoto aliumwa, acha uongo. Sema nafanya na biashara shangaa imekatika. Nafanya na shangaa imekatika. Sasa nawaza tu nitafute njia nyingine mbadala. Yale niliyokuahidi. Na ndio maana hata sheria za nchi zinamlinda mtu mdaiwa ambaye anakubali deni. Hazimlinda anayesema mimi sikukopa, wapi tuliandikishana? Mtu akipelekwa mahakamani, wanaambia wewe umeletwa hapa mahakamani. Na ndio maana watu wengi wao hawataki kesi ziende mahakamani, wanataka iishie polisi. Alete huku. Polisi sasa huko ameshindwa, tuwapeleke mahakamani sasa. Ngoja tukaongee kwanza. Kwa sababu ukienda mahakamani wakimuuliza na mtu mjanja kisha jua mwenye deni anakubali, hawezi kumpeleka mahakamani. Kwa sababu ukifika mahakamani akwambia eti wewe unadaiwa, kwa nini hujalipa hela yake? Mheshimiwa hakimu, nilikopa hela yake kwa nia njema kabisa. Nilifanya utafiti wa biashara hii na nikaona nikifanya hiki, nikifanya hiki, nikifanya hiki nitafanikiwa. Na nilikuwa nimekwama ada mbele. Nimekopa hela ya mtu ada. Nilipochukua ile hela nikaingia kufanya ile biashara, ghafla ile biashara ilishuka. Nikakutana katika kila ninapong'ang'ana nakuta katika mwisho wa siku hela ya mwenzangu imeisha yote. Na ng'ang'ana natamani nimlipe. Sio ni mlango utakulipa. Watoto wako shuleni, wakati wako hivi, wakati wako hivi. Mheshimiwa hakimu mwenzangu anisamehe, na mtafutie hela yake nitamlipa. Unasikia sheria inasema kipato chako kwa siku ni shilingi ngapi? Anaambia sasa ndio biashara imepoteana kabisa. Nasubiria tu labda nipate mahindi ya kikomaa ndio niuze nipate kamtaji ka kuzungusha. Unafikiri unaweza kuanza kuzungusha mwezi wa ngapi? Mwezi wa 6 mwakani. Sasa subira ataanza kulipa taratibu mwakani. Hiyo kesi imeisha. Ikifika mwakani unarudi tena, una uwezo wa kulipa shilingi ngapi kwa siku? Kwa siku unaweza kulipa shilingi 1000. Kazana. Na ndio maana watu hawatakagi kwenda mahakamani. Mahakama inamlinda msema kweli. Ila Mungu unageuziwa kesi, unaitwa mdhulumaji. Weka ndani.
Utalipa kwa ghafla, na ukitoka ndani mpaka ulipe deni ya mtu ndio utatoka ndani. Ndio unasikia ndugu wanaanza kuuza ng'ombe kwa sababu sio msema kweli. Kama mahakama za kibinadamu zinachukia uongo, je Mungu? Na hakuna kitu Mungu anakasirika kama watu wanaojaribu nafsi zao. Haleluya, haleluya. Hivi mnanielewa? Kama Biblia inasema hutakopa wewe, utakopesha mataifa. Unajua utakopesha mataifa nini? Maana yake watu wasiomjua Mungu ndio wanaitwa mataifa. Kwa nini? Biblia inaamini walokole wote hawatakuwa wa kukopa. Saa hizi njoo twende vibandani pale kwa jirani. Umekopa paka kibanda cha mtaa wa sita. Kwingine sabuni, kwingine chumvi. Nyewe walokole tunaibisha paka chumvi tunakopa. Hiyo ni laana. Na bahati mbaya huwa hatutafakari kwa nini nakopa paka madeni haya. Tunaona ni kitu cha kawaida. Na kuambia kuanzia leo, sema kuanzia leo. Kabla hujaenda kuomba au kukopa kitu chochote, muombe Mungu kwanza. Mungu, una shida hiki, nimekwama, watoto hawezi kula chumvi tu. Watu wengi hatuendi kupiga magoti, Mungu ninaomba chumvi. Hatuna hiyo imani. Unajua ukijengwa roho ya kukopa kopa, ukijengwa roho ya kukopa kopa, kila kitu utakuwa unawaza kukopa tu. Watu wengi tumejaribu nafsi zetu kwa sababu ya kukopa kopa. Mwenzio ana kibanda cha mtaji wa shilingi 300,000. Wewe umekopa 30,000. 10% ya biashara yako umekopa yote. Kibandani. Yaani kuna watu ambao hawaishi kwa kulipa. Wanalipa leo, anachukua mkopo. Analipa. Yaani maisha yake ni sauti. Nisemeje? Sauti iliyokaa kwenye kibanda ni ya kukopa, sio ya kulipa. Yaani wakikusikia wanajua umekuja kuleta la jana, unachukua jipya. Wakati mwingine wameficha mafuta chini. Wanakuambia pole. Wanakusubiri mama amenituma, amesema nilete, alafu anasema leta. Alafu amesema mkope tena mafuta ya leo. Anaambia mwana nashukuru kwa kulipa deni, lakini mwambie eti mafuta yameisha. Anaanza kupimia chini kule kwenye meza kwa sababu na utakwenda kuchungulia kweli yameisha. Mwangalie unaishije kwa mfumo wa kukopa. Ni kweli una uwezo wa kulipa, kwa nini usisitishe ukavumilia siku moja mkala bila mafuta, mkala siku mbili bila mafuta? Kuna majito hayajuagi chukuchuku ni mboga tamu. Yaani jamani, ukiwa na shida utakuwa unajaza manyanya, unajaza mafuta. Nenda kwa walio na hela, unasema umeweka mafuta ya nini? Mwambie mwenzi, umeweka mafuta mingi ya nini? Unajua ukiwa na uhitaji hata kitu cha thamani huwezi kukiheshimu. Bwana asifiwe. Nenda siku hizi nyumba za wengi walio na hela hawaungagi, hawakangizi. Huwezi kukuta ni mafuta nafanya hivi mwangu mwangu mle. Unaona kiona mmeharibu mboga. Watu wanataka ikipikwa mboga ya majani iwekwe kitunguu pale, waleta apige kavu kavu pale. Na naona amekula mboga. Umeelewa? Ikipikwa nyama wanaweka mchuzi tu. Anaweka kachumvi anagonga. Wewe mara nyanya, mara pikupiku, mara sijui unaenda kuchukua ya rangi nyekundu. Haya, muda umeisha, naomba tusimame. Ni matatizo tu. Mwambie jirani yako acha matatizo. Mwambie jirani yako acha matatizo. Yaani hata kama ujifunze wakati mwingine kutulia, kufunga vitu ili kutengeneza bajeti. Sikilizeni watoto wa Yesu, ili uweze kufanikiwa, kuna muda unatakiwa ujinyime, uzuie ili utengeneze kitu kianze kutembea. Wengi hatutaki kujizuia. Bwana asifiwe. Mimi nataka nikwambie, ukitaka kufanya mabadiliko lazima ukubali kuumia. Unajua leo hii watu wanaona tunajenga vyoo, tunafanya nini? Waulize walio kwenye baraza kilichotukuta. Tulifunga mwaka mzima, nilizuia hela, hakuna vikundi kula kwenye vikao. Walikuwa na macho wakiniona nasema aliyekuja ovyo. Bwana asifiwe. Sasa tunafanya nini? Tunajenga vibanda, hela zinakuja, tunaenda kula zote kwenye matumizi. Tunashindwa kununua tamati.
Tunafika mahali hatuna kuwezeka. Dawa ni nini? Kila mtu atakula kwa ngumi yake. Ndio utagundua waliokuwa wanakuja kwenye vikao halisi. Wengine walipoteana kwenye vikao kabisa. Kumbe mnafikiri mwenzenu anakuja kwenye vikao amejaa soda ya buku. Waliposema soda hazipo. Tulia kwanza bwana. Kwani mimi Mungu? Kaulize kwenye idara. Tulichukiana. Yaani mtu anamchukia mchungaji kwa sababu amekosa 1000 kwenye soda. Hivi angalia, hayo ni maisha. Sio laana hiyo. Yaani natamani soda ya kanisa. Yaani kanisa linashindwa kufanya maendeleo kwa ajili ya soda. Kila mtu anataka kula, kila mtu anataka kula. Ha! Tukaminya. Bwana asifiwe. Minya, kurupuka waseme vibaya, hakuna. Wasema tahama sasa hivi, hamna. Mradi unadaiwa hata kama nguvu ya kulipa unayo, nyosha. Madeni pia ni mlango mkubwa wa kuzuia baraka za Mungu. Bwana Yesu, itazame mikono ya watu wako iliyonyosha kwako. Wengine wana madeni kwenye benki, wengine kwa marafiki zao, wengine madukani, kila namna. Wengine walikopa kwa ajili ya mbolea, wengine wamekopa kwa ajili ya kulimia saizi, wengine wamekopa ili waweze kuendesha kilimo, wanunue bidhaa, wanunue pembejeo mapema. Lakini adui anawinda ile mitaji yao waliokopa, anatamani kuwatia kwenye kitanzi washindwe kulipa, ili wachafuke, ili wakose furaha, ili wakose amani. Wengine Mungu mpaka sasa wanang'ang'ana walipe madeni haya, wanashindwa kutoka kwenye hicho kifungo. Nafsi zao zimeharibika huku ndani, mioyo yao inauma, wanang'ang'ana walipe, wanashindwa. Baba, kwa jina la Yesu, wewe ni njia, kweli na uzima. Mhurumie baba huyu aone mlango, mhurumie mama huyu aone mlango. Fungua milango kwenye kazi zake za mikono, ili apate ustahimilivu na uwezo wa kuondoa hicho kitanzi cha madeni kilichomkalia. Kwa jina la Yesu aliye hai, roho ya madeni na kuamuru toka, achia, jiondoe. Roho ya madeni iliyokaa kwa huyu mama, kila anachowaza anawaza kukopa, leo nakataa kwa jina la Yesu. Ninaondoa hiyo roho, ninaondoa hiyo roho. Tunapanda roho ya kukutegemea Mungu. Kila anapokutana na jambo awekeze moyo wa kukuamini na kukuita wewe umsaidie. Bwana Yesu, tusamehe madeni mengine tumekurupuka bila kukushirikisha wewe, hatukuuliza kwako, yamekuwa kitanzi, yametuondolea furaha, yametuondolea amani, yametuondolea utulivu. Tumekuwa waongo kwa sababu ya kudaiwa. Mungu, rehema yako isipite kwetu. Samehe kila mmoja aliyenena uongo kwa sababu ya kudaiwa. Ni katika hali ya kujipigania ya wanadamu. Kumbe Mungu tunakutenda dhambi. Ninaomba toba kwa ajili yao, naomba toba kwa ajili yao, naomba toba kwa ajili yao. Samehe uovu wa kila mmoja, naleta njia nyepesi ya kuweza kuvuka kiupya katika jina la Yesu aliye hai. Bwana aweze kuleta njia mpya kwako katika jina la Yesu. Mungu, achilia mafunuo mapya, achilia njia mpya, wape uwezo wa kulipa haya madeni yanayowakabili katika jina la Yesu. Wengine wamekopa kwa ajili ya mitaji, Bwana fanye njia mpya, watengeneze mitaji ya kwao, watembee nuruni kwa furaha, wakutumikie kwa furaha. Umesema wazi, utafungua mbingu kwa ajili yetu, utaachilia anga linyeshe mvua kwa wakati, ili kazi za mikono yetu zifate baraka. Mungu, ninakuomba, ni kipindi cha maandalizi ya kilimo, tunakuomba kaachilie mvua kwa wakati, sio mvua tu, tufungulie milango ya namna ya kulima, namna ya kupata pembejeo za kilimo katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, muondolee kila mmoja mazuio. E Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ibada na kwa haya ambayo umetufundisha siku ya leo. Tunakwenda kazini kwetu. Kuna watu wamekuja mahali hapo wanaumwa, ninaiachilia damu yako kutoka kwenye utosi mpaka kwenye nyayo. Hayo maumivu yaliyoko kwenye mgongo yaondoke, yaliyoko kwenye kiuno yaondoke, yaliyoko kwenye miguu yaondoke, yaliyoko kwenye tumbo yaondoke, yaliyoko kifuani yaondoke, kila mahali kwenye mwili wake, katika jina la Yesu aliye hai, iondoe hiyo vita ya magonjwa ndani yao, warudi wakiwa salama kwa jina la Yesu. Mapepo mliokaa kwenye miili yao na waamuru kwa damu ya Yesu, toka, achia, achia hiyo miili, wawe salama katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tumekuja tuanze pamoja na wewe. Sasa tunakwenda kazini kwetu. Ninakuomba kila mmoja Uwepo wako uwe pamoja naye. Mtangulie namna ya kufikiri kwake, mtangulie namna ya kutenda kwake, mtangulie namna ya kufanya kazi kwake. Mpe maarifa na ufahamu pia atendeje kazi. Walio na biashara kalete wateja hima kwa jina la Yesu aliye hai. Wasione ukiwa kazini kwao, waone wateja wakipishana milangoni katika jina la Yesu aliye hai. Mungu mpe kila moja riziki ya siku ya leo katika jina la Yesu aliye hai. Bariki sadaka tunaenda kutolea, itakase mikono yako ya kila mmoja wetu anayekuja kusogeza sadaka, na baraka zako Mungu ziwe na kila mmoja. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani katika jina la Yesu. Amen.